Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona huko mitandaoni ni kwamba tunajua kabisa kwamba siku ya leo baada ya jana HARMONIZE kutangaza kwamba anataka kuachia kazi mpya kabisa ambayo ilikuwa anaita Ujana. Hii ni vision nyingine ya ule wimbo wa Yanga Bingwa, Yanga Unaifungaje, ule ambao ni wimbo ambao special HARMONIZE aliutengeneza kwa lengo moja tu la kuhakikisha kusherehesha siku ya wananchi, siku ya Yanga Day. Sasa baada ya ngoma hiyo kufanya vizuri sana ni kwamba ametoa vision nyingine ambayo tunajua kabisa kwamba ile nyimbo ilikuwa ni issue kidogo kwa mashabiki wa Simba kuburudika nayo. Nyimbo ni kali, lakini mashabiki wa Simba kidogo ile kuruka nayo ilikuwa ni issue kwa sababu ilikuwa ni nyimbo ambayo inaisifia Yanga. Sasa HARMONIZE ametengeneza vision nyingine inaitwa Ujana ambayo hii hajasifia timu humu ndani, wanaweza kuburudika mashabiki wake wote, aidha uwe ni shabiki wa Yanga, uwe ni shabiki wa Simba, uwe ni shabiki wa Namungo, wewe unaweza kuburudika nayo hii kiulaini kabisa. Ngoma inakwenda kwa jina la Ujana. Sasa hii ngoma tokea ilivyotoka bwana, ni kwamba watu wamekuwa na mixed feelings, na moja kati ya watu ambao wamekuwa na mixed feelings kuhusiana na ngoma hii si mwingine bali ni moja kati ya mashabiki kindakindaki wa HARMONIZE. Huyu hapa si mwingine bali ni ABIKUBANGA. Unaelewa kabisa kwamba ABIKUBANGA bwana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport HARMONIZE vizuri kabisa, lakini pia tumeona kwamba ABIKUBANGA ni moja kati ya watu ambao wanazungumzaga ukweli. ABIKUBANGA ameshamrekebisha HARMONIZE mara nyingi sana. Kama nakumbuka alishawahi kumweka sawa HARMONIZE kuhusiana na issue ya management kwa msanii wake Ibra. Lakini pia sasa hivi tunaanza kuona alishawahi kumweka sawa pia HARMONIZE issue ya kurudia rudia cheni cheni ile watu wameichoka, lakini pia akaja akamweka sawa pia kuhusiana na issue ya HARMONIZE bwana, kuna vitu vingi sana alikuwa anaonekana kama vile anadevela kwa namna moja au nyingine, lakini at the end of the day ABIKUBANGA amekuwa akimzungumzia kumweka sawa, lakini mazuri ya HARMONIZE pia ABIKUBANGA amekuwa akiyasema, na vitu vingi sana ambavyo HARMONIZE akiwa anashutumiwa ni kwamba ABIKUBANGA amekuwa akimpa backup kubwa sana HARMONIZE. Sasa this time around kuhusiana na hii ngoma mpya ambayo imetoka hivi karibuni ni kwamba ABIKUBANGA bwana hajaridhika na baadhi ya vitu kuhusiana na issue ya presentation ya hii ngoma kwanza. The way ambavyo HARMONIZE alivyokuwa amevaa, the way ambavyo video ile ya kupromote ngoma hiyo ilivyoshutiwa, the way pia ambavyo HARMONIZE amekuwa anaachia ngoma mfululizo, yani bila mpangilio maalum, yani ngoma anaachia tu out of nowhere, ni kitu ambacho ABIKUBANGA hajapendezwa nacho, na inaonyesha yote hayo ni kutokana na management ya HARMONIZE inaonekana iko doro. Umeona? Yani management ya HARMONIZE inaonekana iko doro, na hilo swala ABIKUBANGA ameliona na ameamua kulizungumzia, kuliweka sawa, na ni kitu ambacho kimetrend sana leo. Sasa ngoja nikuelezee mlolongo ambao ABIKUBANGA ameenda nao. Huyu ninaweza kusema kwamba ni shabiki kindakindaki wa HARMONIZE. Abi ameruka hivi. Kwanza kabisa baada ya hiyo ngoma kutoka tu, ABIKUBANGA bwana akaposti akaandika kwamba bwana, sasa hii ndo original yake, ile ya Yanga ilikuwa ilizaliwa humu, yani hii ndio ilianza kurekodiwa, ila ya Yanga imeanza kutoka dubwana, linaitwa Ujana from HARMONIZE. ABIKUBANGA aliandika hivyo. So hapa ametusanua kwamba ile ngoma bwana, ile ngoma ya Yanga ni ngoma ambayo ni kama vile ilikuwa ni remix ya hii ngoma, yani kwamba HARMONIZE alisha rekodi hii track ya Ujana, lakini kwa vile alipata dili la kwenda kuimba Yanga Day ikabidi atengeneze ngoma pale pale chapchapo kwa ajili ya kwenda kusherehesha mashabiki wa Yanga, ndo akafanyia remix hii track. Umeona bwana, ndo akatoa ile Yanga Unaifungaje, Yanga Bingwa au vipi bwana? Lakini at the end of the day ni kwamba ile ngoma ilipendwa sana, kwa hiyo HARMONIZE akaona haina budi, itabidi aachie original vision yake ili hata mashabiki wa Simba nao pia waselebuke vile vile, dobi dobi nini, unyama unakuwa ni mwingi. So hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA ametuambia. Baada ya hapo akasema kwamba bwana, unasemaga kwamba ujana maji ya moto. Hiyo ni video nyingine ya kupromote hiyo kazi akiwa kama supporter wa Konde Boy. Lakini sasa kuna video nyingine hapa imepostiwa masaa 2 yaliyopita, ambapo hii ni video ambayo imeonyesha, sorry, hii ni post ambayo imeonyesha jinsi gani ambavyo ABIKUBANGA hajapendezwa kabisa na issue ambayo imekuwa ikiendelea hususan katika management na utendaji kazi mzima wa HARMONIZE katika lebo yake hiyo ya Konde Music Worldwide. Kwa mujibu wa ABIKUBANGA bwana, ameandika kwamba bwana, kuna muda ameposti kuhusiana na show ambayo alifanya HARMONIZE Mwanza. Umeona siku ile ya Pamba. Kuna klabu iko Mwanza kule imepanda daraja. Katika uzinduzi wa sherehe za hapa na pale za klabu hiyo, ni kwamba HARMONIZE alialikwa kwenda kutumbuiza. Sasa alivyovaa kule, alivaa viatu fulani hivi vya blue na vimemixiwa blue and white na kofia ya blue, t-shirt ya blue na Kaptula ya jeans au vipi bwana? Sasa hii dress code ni kama vile itaka kujirudia tena katika hii video ambayo Harmonize ameshuti kwa ajili ya hii ngoma ya Ujana, ambapo ni pale pale nyumbani kwake kwenye swimming pool pale, akawa amesimama pale na wadada wengine wapo kwenye maji na nini, and then yeye akawa amevaa viatu vile vile, kaptula, t-shirt nyeupe na kofia ile ile ambayo alivaa Mwanza, kitu ambacho ABIKubanga ameona kwamba ni dosari. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram ABIKubanga amemkosoa Harmonize, ameandika kwamba bwana, kuna muda Konde unatuchanganya mashabiki zako, viatu umerudia kwenye video, kofia umerudia, lakini sasa hivi video nyingi unazifanya sehemu moja, yani hii ni video kama ya 5 hivi unafanya nyumbani kwako. Kiukweli kaka unazingua, ngoma ni kali lakini unazitoa ovyo ovyo, kwani hauna mshauri sasa hivi? Kama vipi mrudishe Mjerumani, unazingua mkuu. Alafu akamtagi pale Harmonize. Ngoja nicheki comment hapa kwa sababu amemtag Harmonize, ngoja tuone, maana Harmonize amemfollow huyu mshikaji. Ngoja tuone kama Harmonize amelike. Nope, Harmonize amekula bunda Mnyamwezi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ABIKubanga hapa ana point. Umeona bwana, logically ABIKubanga hapa point anayo. Ngoma zimekuwa zinaachiwa kweli mfululizo, dress code anazirudia rudia Mnyamwezi, yani anaonyesha kama vile anapitia uhaba fulani hivi ambao hujulikani ni uhaba wa nini, lakini hivyo ndo vitu ambavyo tunavyoviona. Umeona bwana? Lakini pia kweli hii location bwana imekuwa anairudia rudia sana kuitumia, yani kila siku anashuti hapa hapa. Kama unakumbuka vizuri, Sensema ilishutiwa hapa hapa nyumbani kwake, hii nayo pia imeshutiwa hapa. Kuna nyimbo nyingine kama mbili nazo pia zimeshutiwa hapa. Kwa hiyo watu wameona kwamba haijakaa sawa. Lakini pia ABIKubanga bwana amekandia viatu ambavyo Konde amevivaa kwamba amevirudia tena, na of course viatu vyenyewe sio vizuri wala nini. Harmonize ana viatu mazuri mengi tu. Unajua bwana, huyu jamaa viatu anavyo. Yaani akiamua kutupia huaga anatupia, lakini hatujui nini ambacho sasa hivi kimemkuta na watu kweli wameanza kunotice hiyo issue. Sasa ngoja nikuelezee huko mitandaoni mambo yalivyolipuka. Kuna watu wamesema kwamba bwana Chawa ameshindwa kuvumilia. Kuna page hapa imekuja imeripoti hivyo wakiwa wanasema kwamba Chawa amekataa kuwa mnafiki, ameamua amchane ukweli Harmonize. Umeona bwana? Alafu hapa kaelezea katika caption kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya machawa wa Harmonize. Hii ni mara tu baada ya chawa wa Harmonize kupitia Instagram yake kumchana msanii huyo kuwa anazingua mziki wake sasa hivi anaufanya ili mradi tu na anaboa sana mashabiki zake. So hizo ndo habari ambazo zimesambaa sasa hivi. Ni Music Zone wameposti hivyo kuhusiana na comment ambazo amezitoa ABIKubanga ambaye ni shabiki wa Harmonize kindakindaki wa muda mrefu. So ukiwa kama mdau na wewe pia tunataka tukupe nafasi uweke maoni yako bwana katika comment section, au vipi? Uweke maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe. Hiyo ndo main point. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.